Wa kongamano, maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima yamekuwa na lengo la kujenga uelewa na kutambua changamoto mbalimbali zinazoikabili tasnia ya elimu ya watu wazima katika jamii na dunia kwa ujumla. Tangu mwaka 1961 Tanzania ilipata uhuru. Baada ya kupata uhuru, imekuwa ikifanya juhudi mahususi katika kukabiliana na tatizo la kutokujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Katika mwaka wa 1970 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitumia elimu ya watu wazima kuzindua kampeni mbalimbali, nafikiri wote mtakuwa mnafahamu, ikiwemo zile za kisomo chenye manufaa, kisomo cha kujiendeleza, pamoja na programu saidizi za kisomo kama vile elimu kwa wafanyakazi, elimu kwa njia ya redio, elimu kwa njia ya filamu, magazeti vijijini yaliyoendana na mazingira halisi, pamoja na mafunzo mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika katika vyuo vya maendeleo ya wananchi vilianzishwa kwa msisitizo wa kauli mbiu ya elimu haina mwisho. Matokeo yake yalikuwa ni kupungua kwa idadi ya vijana na watu wazima wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu kutoka zaidi ya asilimia 80 mwaka 1961 hadi kufikia asilimia 9.6 mwaka 1986. Hata hivyo, tangu kipindi hicho mafanikio haya makubwa hayakudumu kwa muda mrefu kutokana na hali ya kiuchumi nchini. Matokeo yake, sekta ndogo ya elimu ya watu wazima na nje ya mfumo rasmi iliathiriwa kwa kiasi kikubwa. Serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imekuwa ikitekeleza programu na mipango mbalimbali ya elimu ya watu wazima na nje ya mfumo rasmi kwa lengo la kuwa na Watanzania walioelimika na wenye uwezo wa kushiriki katika shughuli za maendeleo yao binafsi pamoja na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Mipango na programu za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi inayotekelezwa ni pamoja na mpango wa elimu msingi kwa walioikosa kwa maana ya MEMKWA, mpango wa elimu sekondari kwa njia mbadala, mpango wa elimu changamani kwa vijana walio nje ya shule, mpango wa uwiano kati ya elimu na jamii, uzalishaji mali, shughuli za ugani na vikoba kwa maana ya Village Community Bank. Ndugu washiriki wa kongamano, nimetaarifiwa kuwa katika kongamano la leo tutakuwa na wataalamu wabobezi wa masuala ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Wawezeshaji hawa ambao wamejipanga vizuri watawezesha au wataweza kuamsha hamasa na kutupa tafakuri ya kina ya wapi tumetoka, wapi tupo, wapi na kwamba tunatakiwa kuelekea wapi katika swala zima la utoaji wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Kwa kupitia mada zilizoandaliwa na zitakazowasilishwa kwa washiriki wa kongamano hili muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu, ni imani yangu kuwa tutaweza kubadilisha mtizamo juu ya mipango, juu ya uendeshaji, usimamizi, ufuatiliaji na tathmini ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi ili kuendana na dira ya maendeleo ya mwaka 2025 sambamba na malengo ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030, hasa katika lengo namba 4 ambalo ni mahususi kwa maendeleo jumuishi ya kisomo na elimu kwa umma. Lengo la 4 aya ya 6 linataka kuhakikisha kwamba vijana na watu wazima wote, wanaume kwa wanawake, wanafikia kiwango cha juu cha kujua kusoma, kuandika na kuhesabu ifikapo mwaka 2030. Ndugu washiriki wa kongamano, ninawaomba Wote tushiriki kwa dhati katika mijadala ambayo itatolewa hapa ikifuatiwa na mawasilisho kwa ajili ya kuleta tija na manufaa kwa taifa letu kwa ujumla. Kwa kupitia mijadala hii ya leo tunaweza kupata fursa nzuri sana ya kuinua kiwango cha kujua kusoma, kuandika na kuhesabu kwa vijana na watu wazima, wanawake na wanaume, ili nguvu zaidi hii iweze kuchangia katika kuinua pato la nchi na uchumi wa wananchi mmoja mmoja na hatimaye uchumi wa taifa kwa ujumla. Ndugu washiriki wa kongamano, tutakapohitimisha kongamano hili, ni matarajio yangu makubwa kupata mrejesho wa maazimio ya majadiliano yatakayofikiwa ili kusaidia serikali kuja na afua stahiki zitakazoleta ufanisi katika utoaji wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.